Bana, kama ni dua ambazo Mamelodi Sundowns walikuwa wanaziomba sana kuhusiana na kiungo mkabaji wa kikosi cha Young Africans kutoweza kurudi uwanjani kwa muda mpaka pale ambapo wataweza kukutana nao, basi wape taarifa tu ya kuwa dua zao zimeshindikana na hivyo jambo hilo halitoweza kutokea. Kwa nini nimezungumza hivyo? Ni kuwa mwamba tayari amesharejea uwanjani na sasa yuko fiti kweli kweli. Bana, kama ambavyo niliweza kukujuza hapo mwanzo, kwa mujibu wa taarifa ambayo iliweza kutolewa na daktari wa kikosi cha Young Africans Moses Etutu, ambaye alisema ya kuwa wiki ambayo imekwisha kumalizika Khalid Aucho alikuwa ameanza kufanya mazoezi yake mepesi, na hivyo kuanzia Jumatatu ya wiki kesho anaingia rasmi katika uwanja wa mazoezi na wenzake baada ya kukamilisha programu zote za mchezaji ambazo huwa anazipitia wakati anapokuwa katika majeraha. Kama ambavyo tunafahamu ya kuwa mchezaji huwa ana programu yake ya kipekee yake kwa ajili ya kurecover fresh kabla ya kurejea uwanjani kufanya mazoezi ya pamoja na wachezaji wenzake. Kwa hiyo kwa Khalid Aucho kwa sasa kila kitu kiko fresh, ni swala la yeye tena kurejea uwanjani na hivyo mechi ya kwanza dhidi ya Mamelodi Sundowns ataweza kukiwasha. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa mpira wa miguu, hata kocha mkuu wa kikosi hicho Mwalimu Miguel Gamondi, wakati Young Africans ilipokuwa ikienda kucheza dhidi ya Azam FC, aliweza kuzungumza kabisa ya kuwa Khalid Aucho tayari amekwisha kupona na hivyo atarajiwe kumuona kwenye mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwani mwenyewe Khalid Aucho anasemaje? Kiungo huyo Mganda Khalid Aucho amezungumza na kusema kuwa moja ya mechi yake bora kuwahi kutokea kwenye maisha yake ya soka ni hii anayoisubiri kwa hamu kwa sasa dhidi ya Mamelodi Sundowns, ambayo anatarajia kwenda kuipambania kwa nguvu zake zote klabu yake ya Young Africans kwa dakika 90 zote ambazo watacheza dhidi ya Mamelodi Sundowns. Nukuu ya kile ambacho aliweza kukizungumza Mganda Khalid Aucho: hii ndio mechi yangu bora kuwahi kutokea kwenye maisha yangu ya soka, naisubiri kwa nguvu sana mechi hii na kwenda kuipambania timu yangu ya Yanga Sports Club nikiwa na mtazamo tofauti, nitasema baada ya dakika 90. Mwisho wa kunukuu. Bwana, hicho ni sehemu ya kile ambacho aliweza kukizungumza Mganda Khalid Aucho, wenye timu yao wanamuita the full tank, kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Niseme nini tena kingine ni kuwa basi itakuwa ni furaha tu kwa mashabiki wa kikosi cha Young Africans. Kiungo wao tegemezi tayari anarejea uwanjani na hivyo confidence kuelekea katika mchezo huu inazidi kuongezeka siku hadi siku. Asante kwa kuichagua Wolves Sports Media. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo nitumia nafasi tena kukuomba tu usisahau kusubscribe.